Na imeelezwa kuwa endapo wananchi wataondosha muhali wa kuripoti matukio ya vitendo vya uvunjifu wa sheria yaliyomo katika jamii, kutasaidia kupunguza kwa kuondosha kabisa vitendo hivyo, kwani vimekuwa vikirudisha nyuma maendeleo ya nchi. Tupate taarifa zaidi.
Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Saidi ametoa maelezo hayo wakati akifunga mafunzo ya awali kwa watendaji wa Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA pamoja na watendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya, hafla iliyofanyika huko katika kambi ya JKU kama wilaya ya Magharibi A Unguja. Mhandisi Zena amefahamisha kuwa endapo wananchi watakuwa na utamaduni wa kuripoti vitendo vya uvunjifu wa sheria na kuondoa muhali, hali hii itasaidia matendo hayo kupungua katika jamii hasa ya watu wa Zanzibar.
Tulionayo hapa Zanzibar leo, madawa ya kulevya, rushwa, udhalilishaji, tumefika hatua iliyofika kwa sababu ya watu kuwa na muhali. Haya makosa yanatokea kwenye jamii zetu, wanaotenda ni ndugu zetu, jamaa zetu, watoto zetu, waume zetu na kadhalika, au na wake zenu pia kwa upande wa wanaume. Lakini sasa mtu kwa sababu pengine unafaidika kutokana na lile, hujali madhara yanayoenda kwa jamii kubwa, unalifumbia macho.
Aidha, amesema kuna jukumu kubwa kwa vyombo vinavyotoa hukumu na haki kufanya kazi zao kwa kuzingatia sheria inavyoelekeza. Hali hiyo itapelekea kuondosha dhulma kwa wananchi hususan wenye kipato cha chini.
Pamoja na kwamba tuna taasisi zetu, tuna sheria zilizo madhubuti, kama vyombo vyetu vinavyosaidia kutoa haki havitafanya kazi zao sawasawa, bado kutakuwa changamoto hii ya kukosa haki na dhulma itaendelea kupatikana katika jamii yetu. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja katika nafasi yake ajitahidi kufanya hizi kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazotaka.
Awali, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar ZAECA ACP Ahmed Hamis Makarani amesema mafunzo hayo yatawajengea watendaji hao ujasiri, ukakamavu, maadili na uzalendo wa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria za nchi zinavyoelekeza.
Tumewafundisha ujasiri. Ujasiri kama neno lenyewe lilivyo, kwamba vijana wetu hawa wako tayari hata ikibidi wakati mwingine kupoteza maisha yao kwa ajili ya interest ya umma. Vijana hawa tumewafunza ukakamavu. Baadhi ya maonesho wameonesha kwa namna gani ni wakakamavu. Lakini pia tumewafunza maadili. Kazi zetu hizi kwa kweli haziwezi kufanyika kama vijana wetu hawana maadili. Kwa hiyo maadili ilikuwa ni jambo la msingi.
Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu wa mafunzo hayo, Lela Amor Saidi amesema mafunzo hayo yamewajengea uwezo na ujasiri wa kutekeleza majukumu yao ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya pamoja na rushwa na uhujumu wa uchumi. Hivyo ipo haja kwa serikali kuangalia namna ya kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi hizo kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi.
Katika kuhakikisha ufanisi wa mafunzo haya unapatikana na kuendelea kuwa na morali ya utekelezaji wa majukumu tuliyokabidhiwa, taasisi hizi mbili tunaiomba serikali kuziangalia kwa namna ya kipekee katika kujenga uwezo wa watumishi kwa kuwapatia mafunzo ya ndani pamoja na nje ya nchi ambayo ni ya kitaalamu zaidi ili kuweza kukabiliana na aina hizi za uhalifu ambazo mbinu zake zinabadilika siku hadi siku kutokana na mabadiliko ya teknolojia.
Mafunzo hayo ya miezi 3 na siku 10 yaliyohusisha watendaji 45 kutoka Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar ZAECA pamoja na Tume ya Udhibiti ya Madawa ya Kulevya Zanzibar, ambapo washiriki wa mafunzo hayo wamezawadiwa vyeti. Lela Hamisi, Island TV.
Asante sana Lela Hamisi kwa taarifa yako hiyo mtazamaji, na hiyo ndio habari kuu tuliyokuandalia asubuhi hii, kuhakikisha kwamba tunataka sasa kuhakikisha serikali tunataka iondokane na swala zima la rushwa. Na rushwa mara nyingi tunaweza tukasema kwamba Sisi wenyewe wananchi ndo ambao tunaweza tukasema tunaisababisha, kwa sababu kwa mfano tunaweza kuangalia kwa upande wa jeshi la polisi, labda pengine mtu kakamatwa na chombo chake, lakini unakuta kwa upuuzi wetu tu sisi wenyewe bila kujifahamu, unakuta labda una mawazo sasa, labda nikampelekee chochote niweze kukipata chombo changu au hivi. Kwa hiyo rushwa tumesema ni adui wa haki, na hii rushwa imekuwa ni mapambano kwa serikali kuhakikisha kwamba rushwa inaondoka. Kama vitendo vya udhalilishaji vinaondoka, basi na rushwa inaondoka kabisa.
Rushwa umesema kwamba ni adui wa haki, na jambo la rushwa limekuwa ni tishio kubwa, sio Zanzibar tu, maeneo mbalimbali ulimwenguni kote, kwa sababu mwenye nacho ndo anahisi anaweza kupata haki. Ingawa kwanza tufahamu kwamba kuna haki ni nini. Haki ni kile kitu ambacho unapaswa wewe kukipata bila kutoa labda chochote na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa imekuwa inatengenezwa mazingira. Kwa mfano haya masuala ya urasimu, pengine unaenda kufuata pale za kijamii au huduma ambazo wewe kimsingi unapaswa uzipate, lakini tu kwa sababu ya ule urasimu uliopo unatengenezewa mazingira ya kutoa rushwa, kwa sababu mtu ataweza anakuzungusha kwa makusudi kwamba bwana, hii bado, hii document hii mpaka ikafuatwa wapi kwenye faili, yani anakutia kule kwenye makorokoro ile, ili mradi tu tayari wewe ujiseti kwenye akili yako kwamba hapa ile ni muone huyu aweze kunifanyia hii kazi kwa wepesi.
Hapa lazima rushwa.
Pengine ni jambo ambalo ni dogo tu, imekuwa kama ni fundi umeme, anaweza kakaa kwenye dari kutwa nzima, kumbe ni waya tu kuziunga hivyo, ukaanza wewe mwenyewe kwamba ile imani ya kumhurumia labda ukampa pesa zaidi kuliko kile ambacho alipaswa kukipata. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwanza ambacho serikali imesisitiza na Mheshimiwa Rais mwenyewe amesisitiza ni kuondoshwa kwa urasimu kwa sehemu ambazo zinatoa huduma za kijamii, kwa masuala ya vitambulisho, sijui pasipoti na vitu kama hivyo.
Afya
Yaani kuondoshwa ule urasimu kwa kwamba wewe unamtengenezea mtu mazingira akupitie kwa mlango wa nyuma akupe chochote ili uweze kumfanyia kazi yake vizuri. Lakini pia uelewa kwa jamii, wananchi lazima wapewe uelewa, wapewe elimu juu ya elimu ya uraia, kujua haki zao, kujua wajibu wao na vitu kama hivyo. Hii itasaidia kwa kiasi kikubwa. Saa nyingine mwananchi anafanya kitu bila kujua, ingawa yule ambaye anayefanyiwa yeye anafahamu kwamba ili jambo ni sio sahihi, lakini mwananchi pengine anatoa pesa, anajua kwamba ni kama kumsaidia, lakini kumbe alipaswa kwamba ile pesa asitoe, lakini na ile haki aipate tena kwa wakati bila kuzungushwa.
haelewi kuelewa, anafahamu.
Sasa elimu lazima iweze kutolewa, lakini katika hili pia serikali iweze kuhakikisha kwamba inachukua hatua, kwa sababu ipo mamlaka ya ZAECA, mamlaka ya kudhibiti rushwa na uhujumu uchumi. Pale ambapo matukio haya yanaporipotiwa, basi mamlaka hii iendelee kuchukua hatua na tuone ile mwisho wake nini kimeishia. Sio kwamba leo natangaza tumekamata mtu kwa rushwa, ametaka rushwa milioni 3 kwa kila mtu kwa sababu ya ajira. Sasa ile follow up inavyofanywa bado kesi iko imekwama, kesi imekwama kwa DPP, kesi imekwama wapi? Tunataka tujue nini kimefuata baada ya ule mtu kukamatwa na hiyo rushwa. Na maana yake unapomkamata mtu na rushwa, maana yake umemkamata red handed, yaani una ushahidi kwamba huyu anataka hicho kwa sababu ya kuomba rushwa. Sasa sioni sababu ya kuzorota kwa upelelezi na uchunguzi ili kesi iweze kufika mahakamani na mwisho wa siku iweze kuchukuliwa hatua.
Mi labda nikazie kidogo kwenye upande huo wa matukio ambayo yanajitokeza, kwamba tuliwahi kusikia kuna kipindi kimoja mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA kwamba walitangaza walimkamata, lakini ilikuwa ni kitu cha thamani kikubwa kabisa.
Ndio.
Lakini pia ningependa kwamba tuhakikishe kwamba hata zile rushwa ndogo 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 za shilingi 5,000, za shilingi 3,000 pia tuweze kuzifikia.
Zile si za Polish. Zile mzee mmoja aliwahi kusema za kufuta kiwi zile.
Hapana, pia nazo rushwa si rushwa, kwamba tunazungumzia rushwa. Kwa hiyo kama tunazungumzia rushwa, ili rushwa iweze kuondoka, unajua nikwambie kitu, kuna hatari, kuna vitu vingi vinaweza vikaondoka, lakini rushwa yani rushwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu rushwa imeenea.
Ndio.
Tumetoka kuzungumzia udhalilishaji, unaweza kuondoka kwa sababu tunaathirika ndani ya moyo. Unamkuta mwanao, unakasirika, unalipambania lile jambo mpaka unahakikisha kwamba mahakama ama chombo kinatoa maamuzi kimeweza kusimamia haki. Hilo linawezekana, tunalifanya.
Lakini kwenye rushwa umeona?
Maana yake kwamba ni ridhaa, wewe umekubali kutoa na wewe umekubali kupokea.
Ehe, wewe. Kwa hiyo hapa nahisi kwanza inahitaji elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba mamlaka iandae elimu ya kutosha kuhakikisha manake tuanze kuanzia kwenye sheria.
Kwa hiyo sasa tumwanze nani mfano yule katika hili labda nani unadhani ni mkosa?
Yaani mimi naweza kusema
Anoanza kutoa au anapokea?
anotoa.
Isije kwa ile hadithi ya yai na kuku, lipi limekuja mwanzo sasa?
Hapana, anotoa. Ewa, hii itakuwa ni hiyo hiyo, lakini anotoa kwa sababu kasha kuomba. Kwa nini umpe?
Ndio.
Kwa nini umpe? Na wakati
Na wakati mwingine hakuombi, wakati mwingine hakuombi, lakini tu kuna wewe mwenyewe tu unatoa.
wewe mwenyewe tu. Ndio maana nikaanzia na anayetoa, kwa sababu kuna mwingine anakuomba, anakupa kila ishara uhakikishe kwamba vipi anakuomba, lakini au anakutamkia wale ambao tayari wamekufa wadudu wenyewe wanasema kwa Kiswahili cha mtaani.
Au anakutamkia.
Lakini kwamba tunakuja kwenye lengo lenyewe, kwa nini wewe unampa?
Na kwa nini wewe upokee?
Hapana, kwa nini wewe unatoa hata kama umeomba?
Na sawa Fatma, mimi nimekupa hii pesa, kwa nini upokee?
Kwa hiyo mimi nahisi
Na unajua wewe hukupaswa hii kuipokea kama ni rushwa. Yaani nakupa kwa sababu nisolvie tatizo. Mimi natoa, wewe ungenikatalia na ungeniripoti mimi, maana yake vipi?
sawa ni kosa, kwa nini nimepokea? Lakini shida iko wapi? Kwa nini wewe unatoa wakati wewe ndio ulicho nacho mimi nakitaka, na pengine mimi unonipa niko vizuri kimaisha, umeona?
Na ndio
Naamka asubuhi napiga kiu, nafanya nini, koti nzuri, pasi, umeona?
mwenye nacho ndo anaongezwa. Sasa issue ni kwamba issue umeongea kitu cha msingi kwamba elimu, kwa sababu kama mimi natoa wewe umeikataa, maana yake tayari umediba utoaji wa rushwa.
Lakini sasa wewe kwamba kwa
Na kama wewe umeomba rushwa na mimi nimekataa kutoa rushwa, maana yake nimeziba utoaji wa rushwa. Kwa hiyo lazima watu hawa wawili wapatiwe elimu, kila mmoja ajue nini wajibu wake na nini haki zake anatakiwa azipate. Sasa lakini kimsingi ninachotaka kusema ni kwamba wakati mwingine yule anayetoa anakuwa ndio chanzo cha rushwa, kwa sababu pengine unaweza ukakutwa na tatizo fulani, tujalie kwenye haya makosa ya tu ya barabarani, tayari wewe askari tu amekuambia kwamba leseni yako ushajijua unamkunjia tu 5,000, unampa japo nyuma kitambulisho cha Tanzania unampa.
unampa
Sasa jukumu ya kitendo cha yeye kupokea, maana yake tayari wewe na yeye mmeshajiisha ile rushwa kuweza kutokea. Lakini hii pia inatokea katika mazingira mengine tofauti. Kuna ile ambayo tumezoea moja kwa moja, bwana mimi hapa upati kazi bila kunipa 500,000, au upati kazi na rushwa ipo aina nyingi.
hiyo imo, na wewe kazi unaitaka na unatizama kwamba
Inawezekana saa nyingine ukaambiwa pesa hapo ushukuru, lakini kuna rushwa kingono pia, na matukio haya yapo mingi, ingawa kupata ile ushahidi wake inakuwa kazi, kwa sababu tayari pengine unakuta mtu kishafanya lile jambo kwamba bwana, ili wewe upate kazi mimi ndo HR hapa, kwa hiyo cha kufanya tunasaidiana na kusaidiana na vitu kama hivyo.
inakuwa kazi.
Kwa hiyo unatoa utu wako kwa sababu ya kupata kazi. Hili mtu hawezi kulisema kwa sababu tayari kishaathirika na kishalifanya. Sijui umenielewa.
Mimi nadhani subiri kwanza niwakumbushie wananchi kwamba tuna nambari zetu za simu hapa studio inaingia.
Kuna simu inaingia hapa. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Sabrina Ali, natokea Mwanakwerekwe,
Naam, karibu.
na nilikuwa nataka nichangie kidogo kuhusiana na hayo masuala ya rushwa. Unajua ndugu mtangazaji, suala la rushwa linamhusu kila mtu, ama mapambano dhidi ya rushwa yanamhusu kila mtu katika jamii.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani tutaposhirikiana kwa pamoja, wananchi pamoja na vyombo vya dola pamoja na serikali, tutaweza kuliondosha changamoto hii kwa jamii. Kwa hiyo nadhani tuendelee kushirikiana ili kusudi kuweza kuiondosha, lakini tukianza kuanza kulaumu upande mmoja, pengine tuseme pengine jukumu la kuzuia rushwa kwenye tuliachia serikali pekee itakuwa pia ni changamoto. Kwa hiyo tujitahidi sisi wananchi pamoja na serikali kwa pamoja ili kuweza kuondosha changamoto hiyo. Nadhani mimi ndo mchango wangu huu kwa hivi sasa.
Labda Bi Sabrina tukuulize, ulishawahi kukutwa ama kukumbana na kadhia hii ya labda kuombwa au kutoa rushwa? Labda kuombwa, ushawahi kukutikana na kadhia hii?
Hapana, Mimi kazi ya hiyo haijawahi kunikuta, lakini kama ikinitokea, kwa vile namba zile za ile mamlaka ya kuzuia hujumu na kupambana na rushwa ninaitambua, nadhani nitatekeleza majukumu yangu kama raia ili kutoa taarifa katika mamlaka husika.
Labda unahisi hii mamlaka labda izidishe kitu gani ili kuhakikisha kwamba wewe tayari inaonyesha kama una mwamko fulani wa hii taasisi, labda waongeze kitu gani ili kuhakikisha kwamba wananchi wote waweze kupata hii elimu?
Mimi nahisi mamlaka, bila shaka wananchi hatuna mwamko pengine ama hatuna taaluma ya kutosha juu ya kuitumia hii mamlaka. Kwa hiyo mamlaka labda iandae mikakati ya kuweza kutupatia taaluma sisi wananchi ili tuweze kuitambua na kuweza kuitumia ipasavyo. Nadhani watu wananchi ama sisi wananchi tutakapopata taaluma ya kutosha tutaweza kuitumia vizuri hii na hii balaa hili la rushwa litaweza kuondoka.
Asante sana, tukutakia asubuhi njema.
Asante.
Asante sana na nyinyi hapo studio.
Asante.
Ni Bi Sabrina kutoka Mwanakwerekwe.
Mwanakwerekwe
Alichokuwa anasema ni kwamba lazima kuwepo na mashirikiano, lakini pia elimu pia inahitajika. Ndio kile ambacho wewe umekizungumza kwamba ipo haja ya kuongeza elimu au kutoa elimu zaidi, hususan huko chini kwenye sheria kwa wananchi zaidi juu ya kujua zile haki na wajibu wa mwananchi, lakini pia kwa vyombo vyetu hivi ambavyo mara nyingi vimekuwa vikishutumiwa labda kuwa chanzo cha kushajiisha hizi rushwa. Lakini katika hilo tusisitize pia suala la kuchukuliwa kwa sheria. Sheria zinawekwa, lakini kufuatwa kwa sheria inakuwa kidogo ni tatizo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunachukua sheria dhidi ya mtu ambaye atabainika kutoa au kupokea rushwa, ili sasa wananchi waweze kuwa attention na wajue kwamba sasa hivi sheria kidogo imekuwa ni watu wamekuwa makini na serikali iko makini katika kuhakikisha kwamba mapambano haya yanaondoka.
kutoa au kupokea.
Tukifanya hivi, Fatma, tutakuwa tunarahisisha na upatikanaji wa haki za wananchi bila kuwepo kwa masuala.
Ni kweli kabisa. Lakini sasa tuangalie kwamba, au labda mimi ningetoa tu ushauri fulani hivi kwa mamlaka ya kuhakikisha kwamba hii mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA, tuone kwamba wana jinsi gani ya kuhakikisha kwamba wananchi wote hii elimu wanaipata, kwa sababu huyu tayari Bi Sabrina kapiga simu kutoka Mwanakwerekwe, tayari anafahamu ile mamlaka au anazifahamu zile nambari za simu za bure ambazo unaweza kupiga, lakini kwamba kuna taarifa nyingine kwamba unaweza ukamkuta mwingine hafahamu wapi atapata vizuri, kwamba baadhi ya maeneo hususan maeneo muhimu kama vile hospitali za Mnazi Mmoja, katika sehemu za ultrasound, katika sehemu za x-ray, wamebandika zile nambari zao, ambapo ukiomba rushwa au sehemu za damu ukiomba rushwa kwamba nambari za bure hizi hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwamba unakuta kadhi ile inaweza kukuta mtaani au kama hivyo barabarani, kwa sababu kama hivyo rushwa zinazotokezea kuna nyingine ambazo hatuzisikii kutangazwa, ambao hatuna uhakika, lakini imani yetu inatupa kwamba sababu sisi ndio wapandaji wa daladala, kwa hiyo tunakuwa tunafahamu kwamba changamoto ya baadhi ya madereva pamoja na askari polisi ambao wa barabarani.
Ndio. Nilikuwa najikumbushia kwa sababu mimi matukio ya rushwa sijawahi kukutana nayo kimsingi, ndio maana ile namba nimeshindwa kuikariri. Nilikuwa naitazama ni namba 113 ambayo hii imewekwa kupiga simu bure, kutoa taarifa za rushwa, na inasisitizwa kuwa taarifa zako zitahifadhiwa pale ambapo unapozitoa. Ni 113 ambayo hii unapiga moja kwa moja katika mamlaka ya kudhibiti rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hapa tunachotakiwa ni hata na sisi vyombo vya habari tuna wajibu wa kuhakikisha tunatoa elimu kwa jamii namna ya kupambana ama kusaidia mapambano dhidi ya rushwa. Tunapopigana na rushwa, maana yake tumepigana na vita vingi sana, kwa sababu hii rushwa ni mwamvuli, lakini ndani yake kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuviweka sawa ikiwa tutaudhibiti huu mwamvuli.
Ni kweli. Maana ya rushwa ni maana sahihi au maana nzuri. Rushwa ni imenitoka kidogo, lakini Rushwa ni nafsi ya mtu ndo rushwa, kwa sababu unapotoa nafsi yako tayari ishakutuma wewe ufanye kile kitu. Kwa hiyo tunapopambana na rushwa tuhakikishe tunapambana na vitu vingi ikiwemo vitendo vya udhalilishaji, watoto watasoma vizuri, kuhakikisha kwamba rushwa zote hazitoki. Labda pengine tutafuata zile sheria ambazo zimepangwa na mamlaka ama na serikali ama na binafsi, zote ambazo tuhakikishe kwamba tukipambana na rushwa.
Sheria.
Kwa hiyo rushwa ni mama.
Ndio.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tukipambana na mama, kama tunavyofahamu ndani ya majumba tunatupua lawama sisi mzigo wanawake kwamba mtoto akipotoka basi ujue mama mtu ndiye aliyempotosha. Endapo sema wewe utakuwa sio kweli au sio sahihi, kwa sababu inatakiwa mashirikiano, lakini tunazungumza kwamba mama. Kwa hiyo rushwa ni mama. Kwa hiyo kama rushwa ni mama, tuhakikishe kwamba mama anahakikisha kwamba yuko katika hali salama. Kwa hiyo tuepukane na rushwa ili tuendane na mazingira yetu mazuri, na hapo ndipo tutakapopata uchumi ama tutakapopata taifa zuri na tutapata viongozi wazuri. Kwa hiyo mie zaidi na walenga wale ambao watoaji, manake sio mpokeaji,
Mtoaji.
mtoaji. Kwa nini umeomba umetoa? Kwa hiyo uhakikishe kwamba sisi watoaji tukipambana na rushwa hakuna kisichowezekana. Mtoaji apambane na rushwa, mpokeaji, wewe si unaniomba bwana, mimi nataka rushwa labda pengine ya ngono, mimi ninotoa sasa ndo rushwa yenyewe, kwa sababu mimi ndo ambayo ndo nitakuwa ndo nishakifanya kile. Wewe utakuwa umeniomba lakini bado hujapokea rushwa.
Kwa hiyo wewe ndo mtu last decision, yani maamuzi ya mwisho unayo wewe, aidha kutoa au kutokutoa.
Yeah. Ehe. Kwa hiyo kutoa au kuto kutoa.
Lakini wakati hutoi, maana yake unatakiwa mimi uniripoti kwa sababu nimekuomba rushwa.
Ehe.
Nadhani elimu ni pana, na kwa vile muda umetaradad na kufikia hapa tunakaribia kufunga kipindi. Tuwahimize wananchi kuitumia namba 113 kupiga simu kwa ajili ya kutoa taarifa za rushwa, lakini pia taarifa za uhujumu uchumi kwa lengo la kuisaidia serikali kudhibiti matukio haya na kuongeza ufanisi katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Kumbuka tu kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi cha Nuru Island asubuhi ya leo. Ulikuwa nami mimi ndiye Rashid Ali sambamba na mwenzangu.
Na mimi ni Fatuma Omar.
Hatuna la ziada, tuwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na asubuhi njema.
Karibu kwenye YouTube chaneli yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.